Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuwa na zaidi ya 70% ya majanga ya asili yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwamo mafuriko, ukame na kuongezeka kwa ujazo wa bahari. Aidha, hasara halisi kwa uchumi wa nchi kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi inakadiriwa kuwa 1% ya pato la taifa kwa mwaka. Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Maji imefanya jitihada kadhaa wa kadhaa juu ya mabadiliko yanayolenga dhana ya uhakika wa usalama wa maji pamoja na uhimilivu wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi yanayoleta athari kwa jamii, kwa kusimama kinara na mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi yasilete madhara zaidi kwa jamii.
Lakini pia tuepuke shughuli nyingine za kibinadamu karibu na vyanzo vya maji.
Serikali imeendelea kuweka msisitizo na mipango ya kukabiliana na majanga yatokanayo na mafuriko ambayo husababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kutoa tahadhari za mapema ambazo zinaweza kusababishwa na mafuriko kama vile uharibifu wa miundombinu, wananchi kupoteza makazi, ongezeko la magonjwa mapya na ya zamani, mfano malaria na kipindupindu, kutokuwa na uhakika au wasiwasi wa maisha. Hali hii imewakumba sana wakulima na wafugaji ambao mifumo yao ya uzalishaji huathiriwa na mvua kupita kiasi, kuongezeka kwa migogoro ya ardhi baina ya watumia ardhi. Kupungua kwa rutuba na mvua katika maeneo mbalimbali nchini kumesababisha makundi ya wakulima na wafugaji kuhama kwa ajili ya kupata malisho, maji na ardhi yenye rutuba. Kupanda kwa gharama za vyakula, kumekuwa na ongezeko la bei za mazao ya chakula katika maeneo mbalimbali nchini kutokana na ukubwa wa gharama za kuzalisha. Kwa mfano, pembejeo za kilimo kama mbegu zinazohimili maji mengi, uhitaji mkubwa wa mbolea na madawa, pamoja na uhifadhi wa mazao na upungufu wa uzalishaji chakula unaotokana na mabadiliko ya misimu kutokana na mvua kubwa ambazo huharibu mazao.
Ni vita tuliyomo sasa, ni vita ambayo lazima tushinde kama taifa.
Hakuna aliye na kinga dhidi ya zahma hizi na hakuna kisingizio cha kukwepa kuchukua hatua za kupambana na mafuriko yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kupitia ofisi ya Waziri Mkuu upo mkakati wa taifa wa usimamizi wa maafa. Hii ni dhamira ya serikali ya Tanzania kulinda maisha ya watu na mali zao kutokana na madhara yanayotokana na maafa. Mkakati huu wa kupambana na maafa umeandaliwa kwa kuzingatia Dira ya Maendeleo ya Tanzania 2025 na mpango elekezo wa muda mrefu wa mwaka 2011, 2012, 2025 na 26 kwa kuzingatia malengo endelevu pamoja na mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia nchi na mkakati wa kikanda wa Afrika wa kupunguza hatari za maafa na kuchukua hatua zinazoendana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mto Ruaha unaathirika kwa sababu ya ng'ombe ni wengi na watu wanakata miti. Kwa hiyo tunaenda kuizungumza kule kwa lengo la kutaka kuhifadhi mto wetu na sisi tupate maji maeneo yote kwenye mikoa yote.
Kwa kuzingatia tija jitihada zinazoendelea kufanyika ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, uongozi wa serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Maji inayoongozwa na Mheshimiwa Juma Aweso inaendelea kutekeleza sera za serikali za awamu ya sita kwa kubainisha kuwapo uhitaji mkubwa wa kifedha kwa kutoa kipaumbele kwa rasilimali za maji, na hii ni kwa sababu ndio moyo mkuu katika kuhakikisha nchi ina upatikanaji wa maji safi na yenye kujitosheleza. Wizara imeendelea kuweka kipaumbele kwa kuzunguka mabonde yote 9 nchini kuhakikisha mabonde yanakuwa na usimamizi wa rasilimali maji, vile vile kuwa mstari wa mbele katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuwajengea uwezo wa kitaasisi wa kuandaa miradi na umuhimu wa kuwa na mifumo jumuishi na shirikishi inayounganisha sekta mtambuka kama vile kilimo, nishati, madini, ardhi na mifugo kuwa mstari wa pamoja katika usimamizi, uwekezaji na ujenzi wa miundombinu ya maji kwa ajili ya kupambana na majanga kama vile mafuriko pamoja na ukame.
Kama hatutolinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji na kuwa endelevu, tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu.
Natumia fursa hii kusisitiza zaidi katika vipaumbele tunavyotakiwa kushiriki kwa pamoja kama taifa, ikiwa ni pamoja na kupanda miti kwa wingi ili kusaidia kuhifadhi mazingira na kufufua vyanzo vya maji, kutoa elimu ya uhifadhi wa vyanzo vya maji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Bodi za maji kushirikiana na halmashauri zimeandaa na kutekeleza mpango bora wa matumizi ya ardhi, kuhamasisha kilimo kinachoendana na mabadiliko na hali ya hewa. Serikali ihamasishe kupandwa kwa miti 1,500,000 kwa ajili ya kutunza mazingira. Bodi za maji za mabonde zimekuwa zikitoa elimu ya utunzaji wa misitu na rasilimali zake na vyanzo vya maji, kufuata sheria ya kuacha kulima au kuchunga mifugo kwenye vyanzo vya maji, hali inayopelekea uharibifu wa kingo za mito. Bodi za maji na mabonde zimekuwa zikishirikiana na sekta nyingine kama kilimo kwa kuhamasisha kilimo mseto, kilimo cha mazao mchanganyiko kwa lengo la kutunza rutuba na kuhifadhi, uchimbaji na ukarabati wa mabwawa ili kuzuia mafuriko na kuongeza wingi wa maji, uchimbaji wa visima na uchunguzi wa vyanzo vipya na kuviendeleza katika maeneo yenye ukame, kugundua vyanzo muhimu vya maji na kuvilinda pamoja na kuvitangaza, kuvuna na kuhifadhi maji ya mvua, uhamasishaji wa nishati mbadala kwa kutumia gesi asilia, uchimbaji wa mabirika kwa ajili ya kunyweshea mifugo na kunusuru uharibifu wa vyanzo vya maji.
Mwenyezi Mungu ametupatia mabwawa ya asili yabaki kuwa endelevu.
Kupitia mabadiliko haya, Wizara ya Maji na taasisi zake za bodi za maji za mabonde zimekuwa zikishirikiana na jamii kikamilifu katika kila hatua, tangu utambuzi wa visababishi na athari za mabadiliko ya tabia nchi katika hatua zote, na kupanga mipango mikakati ya kukabiliana na mabadiliko haya, ikiwamo kuweka mifumo ya utabiri wa mafuriko, hali ambayo inaweza kuwa njia nzuri ya kupambana na mafuriko pamoja na kupanga shughuli za maendeleo za muda mrefu. Lengo kubwa ni kwenda kuijenga nchi kwa pamoja, ikiwa ni ahadi iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake yenye kurasa 308, ikiwa sisi wote ni watekelezaji. Kazi iendelee.